Last week May 28, Exodus Posthumous album ya marehemu DMX ilitoka na attention kwenye genre ya muziki wa hip hop ilikuwa ni kubwa sana, kwani mara ya mwisho enza way wake kuachia album ilikuwa ni mwaka 2012, na album hii ya Exodus alikuwa amekwisha iandaa takriban mwaka mmoja kabla ya kufikwa na umauti. Album hii ilitegemewa huenda ingeshika nafasi ya kwanza kwenye chati mpya Billboard 200, chati ya album bora, lakini haikuwa hivyo kutokana na kutokufanya vizuri kimauzo sokoni na kutokufikisha units ambazo zingeifanya kushika nafasi hiyo. Sasa kwenye album hii ya DMX kuna single ambayo aliwakutanisha Jay-Z na Nas kupitia single Top Best Salt, na hii ni kwa mara ya pili kwa wawili hao kuweza kukutana kwa pamoja baada ya So Not Sorry ambayo DJ Khaled aliwakutanisha Nas pamoja na Jigga. And kwenye kazi hii ya Best Salt kuna lines ambazo zimeweza kutafsiriwa kuwa Jigga ameweza kumdiss mwanadada Kim Kardashian. Lines za Jigga zinasema hivi: Every girl see wanna be my wife like that. I'm the king of Zamunda, a king of the summer. Come be my Kardashian, queen of the come up. Solange is waiting in the elevator. Line hii alomtaja Kim Kardashian inamaanisha hivi: kila mwanamke anayemuona anataka kuwa mke wangu. Siwezi kuwa na mrembo kama Kim Kardashian wakati na mtu sahihi ambaye ni Queen ama Beyonce. Kwenye line hii ni kama Jay-Z ameweza kumshushia hadhi Kim Kardashian kuwa ni trash kwa Beyonce. Sasa reaction imekuwa ni kubwa sana mitandaoni, na hii ni baada ya kile ambacho kilikuwepo, yani ukaribu wa rapper Kanye West na Jay-Z kipindi ambacho walikuwa ni wanafamilia, na hata kinachoendelea kwa sasa juu ya talaka ya Kanye West pamoja na Kim Kardashian. Nikukumbushe kidogo, Jay-Z na Kanye West wana historia kubwa sana kama kaka na mdogo wake, na mafanikio makubwa ya kimuziki ya Jigga, Kanye West pia alikuwa nyuma yake kama miongoni mwa pushing factor. That time Jay-Z ana hook up na Beyonce, ukaribu wao na Kanye West ulikuwa ni mkubwa sana. Ukiangalia wote ni mahasla watafutaji, lakini mambo yaliweza kubadilika baada ya Kanye West kuwa kwenye mahusiano na Kim Kardashian. Hapo Jay-Z na Beyonce wakaanza kumtenga na hata kumkaushia Kanye West alipokuwa akifunga ndoa na Kim huko Paris, licha ya kupewa mwaliko, na hii iliweza kumkata sana Kanye that time. Kuna mengi yaliendelea sana kwa familia hizi mbili, na kulikuwa na story kuwa Beyonce alikuwa mpendi Kim Kardashian kutokana kuwa so real fighter ni mjanja mjanja tu anayetumia mwili wake na kujipatia umaarufu pamoja na pesa, wakati yeye na Jay-Z wana hustle, hivyo waliona kama Kanye West ameweza kupotea. Kwa sasa wengi wanajiuliza ni kwa nini Jay-Z ameweza kuzishusha lines za namna hii wakati hana ukaribu wowote kwa sasa na Kanye West wala Kim Kardashian, na ameziweka kwenye kipindi ambacho Kim na Kanye wapo pamoja tena. Imeweza kuonyesha wazi kuwa alikuwa mwelewe Kim tangu way back. Unajua ni muda sana tukumsikia Jay-Z kwenye kazi ya kimuziki, na alianza kwa kusikika kwenye single ambayo alikutanishwa pamoja na marehemu Nipsey Hussle kwenye soundtrack album ya Judas and Black Messiah, na kisha Sorry Not Sorry iliyopatikana kwenye album ya DJ Khaled Khaled Khaled, na sasa ni Bath Salts kwa mwaka huu 2021. Exodus by DMX is out na executive producer ni Swizz Beatz mwenyewe, and Bath Salts ni miongoni mwa track 13 ambazo zinapatikana kwenye album hii. Hapa ni SNS, Mini Jan Man.